Hebu niambie kwanza kuhusu mchezo wa leo.
Aya bwana, mchezo huu wa leo sina presha nao na uhakika tupo vizuri Simba Sports Club. Mimi naamini tutamchinja mtu leo kwa Mkapa. Na uhakika game ya leo naimaliza mapema tu.
Watani zenu jana Yanga wameshinda goli 6-0 dhidi ya CBE kutoka Ethiopia, ambao mchezo wa kwanza walikuwa wanashinda goli 1, lakini wameingia kwa aggregate ya goli 7 kwenye hatua ya makundi. Nyinyi leo mnategemea kumfunga kapi Mwarabu?
Sinategemea kumfunga hata goli 3, goli 4 kawaida, kwa sababu wale ni wazuri zaidi tofauti na waliocheza nao wenzetu jana. Kwa sababu wao ndio unaweza ukasema wameshika nyundo, wameua mende, wamepiga bomu Monchwali. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukasema hii timu ambayo unacheza na Simba Sports Club ni mzuri kuliko hata ya kwao wao ambao wamecheza na wao jana.
Sawa, mara zote mnapotangaza kuwa mchezaji ni sehemu ya mgeni rasmi mnakuwa mnapoteza. Mlimtangaza Kibu Denis kwenye mchezo wa dabi zile Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita mkapoteza kwa goli 5. Leo hii mmerudi tena kumtangaza Yusuf Kagoma kuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wa leo wa marejeano dhidi ya Al Hilal Tripoli kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho. Wewe unaonaje kwamba yatajitulia Kibu Denis ama mtakwenda kupata matokeo?
Ajirudii kwa sababu mchezaji wamemgombania, wamemtaka, wamemsajili wao, anacheza kwetu. Wamemsajili wao, anacheza Simba Sports Club. Kwa hiyo naamini kwa leo ina maana tunawakela, ina maana kwamba wamemsajili wao, anacheza kwetu, na ndio maana kwa mua leo kuwa mgeni rasmi, ina maana kwamba watu wengi wanakuja kumwangalia Kagoma kwa sababu ilibidi awe wao. Kwa hiyo leo itawauma sana ndugu zetu, na vile vile pia wamesema kwamba, nimemsikia hapo mtani wangu akasema kwamba atacheza nafasi ya nani. Sio kweli, kwa sababu hata kuna mchezaji baadhi yupo kule Azam anapigwa magoti leo hii, anaambiwa arudi. Kwa hiyo ina maana kule bado jamaa wanahitaji pia wa usajili. Kwa hiyo ina maana Kagoma yupo na kuna mchezaji naye pia vile vile atakuwepo leo jukwani. Watu wengi leo wanakuja kumwangalia. Kwa hiyo ina maana muda wote anaweza akaingia pale Simba Sports.
Unatarajia kuona tutarajie kuona ushindi wa magoli mangapi dhidi ya Waarabu leo kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa?
Na wapiga goli 3 tu. Napiga 3 na uhakika naenda hatua makundi. Na uhakika huo goli 3 nawapiga.
Lakini na mshambuliaji wao ambaye alikuwa hajaanza siku na washabiki walimpigia sana kelele kocha umwanzishe, kocha akashindwa kumtumia, na alipoingia alifanya movement kadhaa na watu walifurahi kile alichokifanya mpaka akaona kama kocha alimchelewesha hivi. Leo akienda kuanza, huoni kama ataleta madhara akishirikiana na Augustine Mabululu?
Kashindwa kutamba kwao. Yaani kashindwa kutamba kwao. Anatambaje kwa Mkapa? Yaani hapa hawatoki. Hapa kama kalai. Yaani leo jamaa Waarabu wanamipaliliwa. Sawa? Yaani kama vile amepaliliwa yani. Ina maana kashindwa kutamba kule, hawezi kutamba hapa kwa Mkapa. Hapa mapema tu mnamnyoa. Ndio hivyo.
Tutarajie kuona nani akiwa anafunga au nani atakaye kukosha zaidi, kwamba Sky bench akaanza ama hata kama akitokea benchi lazima acheze hata kipindi cha pili. Mchezaji wako pendwa kabisa ambaye unatamani kumuona kwenye mchezo wa leo.
Leo Ateba anashinda na ataanza, na Mukwala pia naamini ataanza leo na atashinda. Huyo watatu ni mgeni ambao ni wa leo wa Simba Sports Club, naye pia atashinda naamini Kagoma pia.
Asante sana, mimi nikutakia mchezo mwema.
Nashukuru yote kwa yote. Sasa tunashukuru jana, tunamshukuru sana Mama Samia. Jana mashabiki wa Simba tumewasupport Yanga, japo kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaongea kauli zao sio mzuri. Pia leo nawaona, naziona jezi nyingi za Yanga zinaingia pia. Wamekuja pia kutusupport sisi. Kwa hiyo tunashukuru mama yote kwa tunamshukuru Mama Samia kaamua kutuheshimisha sasa mashabiki tunaheshimiana kidogo, na maana wao jana sisi tumewasupport na leo sisi pia vile vile pia tunawasupport, wanatusupport. Kwa hiyo tunashukuru kwa namna moja ama nyingine.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji wa HOTBIZ TV, kama nilivyokuambia hapa ni Benjamin Mkapa Stadium, dimba ambalo utakwenda kupigwa mchezo wa wenyeji Simba dhidi ya Al Hilal Tripoli kutoka Libya. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa suluhu tasa, yani hakuna aliyepata goli kati ya Simba au Tripoli. Lakini mchezo huu utakwenda kuamua nini? Naomba baki na HOTBIZ TV ambao wao watakujulisha kila kinachoendelea ndani ya uwanja huu kwa ajili ya matokeo yaliyo halisi na matokeo sahihi. Nilikwambia habari kamili na habari nzuri unazipata ndani ya HOTBIZ TV. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau mambo matatu. Kwanza kabisa kusubscribe, kushare link pamoja na kucomment. Hivyo ndio vitu muhimu. Lakini cha nne cha ziada ni kulike account yetu. Mimi ni Joseph Muikwa Junior, Baba Lisa, nyuma ya kamera niko na Christian Daniel.